Mwanaume mmoja na wanawake wangapi? Wawili. Lakini akapewa ile heshima na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akiambia kwamba bwana huyu shahadatu Khuzaima, ushahidi anaotoa Khuzaima hahitaji watu wawili, yeye peke yake akisema. Sasa akamtetea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, ishakuwa mbaya ile hali. Ule uadilifu wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yote kwake, kwa sababu kuna aya na hadithi huko, umefahamu? Baadaye alianza kuwa anaweka makadhi, na mimi katika tarehe ukisoma wanasema kadhi wa kwanza ni Sayyidina Umar ibn al-Khattab, na yeye alianza baada ya kuwa ameteuliwa khalifa wa kwanza alikuwa ni Abu Bakr, sio? Au sio Abu Bakr? Baada ya kufa Mtume nani alikuwa khalifa? Abu Bakr. Abu Bakr ndio sasa wakati wa Abu Bakr ile hali ya utawala na nini, akaambia Umar, utatawala mambo ya ukadhi. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwawekea watu makadhi. Kwa mfano, lamma ba'atha an-nabi sallallahu alaihi wasallam Muadhi ila Yaman, Bwana Mtume alipomtuma Muadhi kwenda Yemen. Yemen ilikuwa jimbo liko chini ya Mtume vile vile, ndio majibu ya mwanzo yalikubali Bwana Mtume. Sasa akawapelekea kiongozi kule, gavana alikuwa Muadh bin Jabal, akamwambia ya Muadh, bima tahdhi. Msikie ile neno Muadh, kule unakwenda wewe utakwenda kuamua watu kwa namna gani, utakuwa unahukumu vipi? Bima tahdhi. Akasema aqdhi bi kitabillah ya Rasulullah, mimi nitahukumu kwa kufuata Qur'an.